Yangu mlio wengi ni wazima wa afya, na kama kuna wale ambao itakuwa nakabiliwa na changamoto za hapa na pale katika maisha yao, Mungu aliye mwema na muomba awaondoshee changamoto za namna hiyo. Kwa majina naitwa Ramadhani Yahya, ni mwandaaji na msimuliaji wa simulizi hii pendwa ya Bibi Yangu Alinichukua Msukule. Ndugu msikilizaji, naomba unitegee sikio lako kwa kunisikiliza. Ndugu mpenzi msikilizaji, simulizi yetu inazidi kusonga mbele. Sehemu iliyopita ya simulizi hii tuliishia pale Fikirini akijikalisha kitako chini huku akiangua kilio. Sasa endelea. Kijana, pole sana kwa kufikwa na mitihani. Sauti ya kiume inayotokea ndani ya nyumba inasikika nje ikitamka, nimeshapoa tayari. Fikirini anatamka huku akijikalisha vyema kitako chini. Kwa nini unakubali kuyakumbatia matatizo yenye kuendelea kukushukia kila wakati? Hapana, sio kwamba nimependa kuyakumbatia haya matatizo, bali sauti inayotokea ndani ya nyumba inasikika nje ikitupa swali. Nahitaji kuondokana nayo, lakini nakosa uwezo namna hiyo. Unahitaji kuondokana nayo, lakini unakosa uwezo namna hiyo? Ndiyo, Fikirini anajibu, na papo hapo anameza funda la mate. Kweli, sauti inayotokea ndani inayosikika ikisemeshana na Fikirini inakoma kusikika. Kukoma kusikika kwa sauti iliyokuwa ikisemeshana na Fikirini, kimazingala kando ya Fikirini anachomoza mnyama aina ya popo. Hapana, Fikirini kitendo cha kumuona popo kinamfanya asimame wima haraka. Popo anamzunguka Fikirini huku akionyesha hali ya kama anataka kumshambulia. Fikirini anajongea kando kidogo huku macho yake akiyatazamisha kwa popo. Maradufu popo anaendelea kuzunguka Fikirini huku akionyesha hali ya kama anataka kumshambulia Fikirini. Hapana, ghafla popo anatoweka kimazingara huku Fikirini akibaki njia panda. Punde Fikirini anapandisha na kushusha pumzi kwa kasi mno huku akionyesha hali ya kuyakatia tamaa matatizo yenye kuendelea kumshukia. Fikirini anaitwa na mama wa makamo aliyetoka upande wa pili wa nyumba. Nani? Mimi? Fikirini anatupa swali huku akitaharuki. Ina maana wewe hautambuliki kwa jina la Fikirini? Kwa nini umeniuliza hivyo? Nashangaa ulivyotupa swali. Ndiyo, mimi naitwa Fikirini. Fikirini, nahisi hii ndiyo mara yako ya kwanza kuniona kwa macho. Ndiyo, nahitaji kufahamu mtu aliyekutajia jina langu. Hapana, kuhusu hilo naomba tuliweke kando kwanza. Mama anatamka huku akimsogelea Fikirini. Kwa nini? Sioni kama lina umuhimu tofauti na haya ninataka kukuambia. Kweli? Fikirini anatupa swali huku macho yake akiyatazamisha kwa mama. Ndiyo, mama anajibu huku akimsogelea Fikirini. Kweli? Mama baada ya kumfikia Fikirini, papo hapo anapandisha na kushusha pumzi taratibu mno. Kitendo cha kushusha pumzi kwa mama kinafanya Fikirini haoneshe hali ya uchangamfu, kana kwamba kama mtu ambaye hakupatwa na kadhia yoyote. Mama anageuka kwa kumpa mgongo Fikirini huku akipiga miayo mfululizo. Punde mama anageuka kwa kumtazama Fikirini huku akiendelea kupiga miayo isiyo na ukomo. Fikirini, kwanza nikupe pole. Mama anatamka huku akisimama vizuri. Pole hiyo unayonipa inahusiana na nini?
Fikirini anatupa swali huku akihema taratibu. Ina maana hauyafahamu mambo yanayoendelea kukuumiza? Kuhusu hilo nalifahamu. Pole yangu ndiyo imelenga hivyo. Mama, nashukuru sana kwa kunipa pole. Fikirini anatamka huku akionyesha hali ya kuchoka kupita kiasi. Usijali kuhusiana na hilo. Mama anatamka huku akimtazama Fikirini kwa jicho la huruma. Samahani, nahitaji kufahamu kwa kile unachokihitaji kuzungumza nami. Fikirini, matatizo yenye kukuhusu yamenigusa mno. Ni sawa, ila nitashukuru endapo nikifanikiwa kuondokana nayo. Hakika hapo umeongea kitu cha maana mno. Ni kitu gani hicho? Mimi nahitaji kukusaidia na ukaweza kuondokana na matatizo yanayoendelea kukushukia kila siku. Utanisaidia kwa njia zipi? Unahoji nitakusaidia kwa njia zipi? Mama anatupa swali huku akirudi nyuma hatua chache. Ndiyo. Kuhusu hilo naomba uniachie mimi. Mama, kwani wewe ni mganga wa tiba za asili? Fikirini, kwa nini umeuliza swali la namna hiyo? Mama anatupa swali huku akichutama. Nahitaji kujua jinsi utakavyonisaidia. Kuhusu hilo naomba uniachie mimi. Mama anatamka huku mkono wake wa kulia akiushikisha chini. Kwa nini nisilijue sasa? Fikirini anatupa swali huku macho yake akiyatazamisha kwenye mkono wa mama ulioshikishwa chini. Mama anaacha kulijibu swali la Fikirini na badala yake anautambalisha chini mkono wake. Punde mama analihistisha zoezi la kutambalisha chini mkono wake na papo hapo anasimama wima. Kitendo cha kusimama wima kwa mama kinafanya Fikirini ashikwe na kizunguzungu cha ghafla. Mara dufu Fikirini anaendelea kushikwa na kizunguzungu na papo hapo fahamu zinampotea. Fikirini fahamu zinamrudia akiwa ndani ya chumba kilino. Kumradhi ndugu mpenzi msikilizaji. Fikirini fahamu zinamrudia akiwa ndani ya chumba kilichonakshiwa vyema na vitambaa vyenye rangi nyekundu na mchanganyiko na rangi nyeupe. Fikirini macho yake anayatazamisha chumbani huku akijikalisha kitako sakafuni. Kweli, baada ya kutamatika kwa dakika 10, mlango wa chumba alichopo Fikirini unafunguliwa. Punde chumbani anaingia mama aliyetoka kuzungumza na Fikirini hivi punde. Mama maungo yake ameyastiri na kaniki yenye rangi nyeusi ya kuiva. Mkono wa kulia wa mama umeikamatia tunguri ndogo iliyonakshiwa vema na shanga. Fikirini, unaweza kuniambia kuwa ni nani aliyekuleta humu chumbani? Mama anatupa swali huku akiishikilia vyema tunguri. Hapana, hata sifahamu. Fikirini anajibu huku akijikalisha vyema kitako sakafuni. Kweli? Ndiyo. Humu chumbani nimekuleta mimi. Humu chumbani umenileta wewe? Ndiyo. Je, naweza kufahamu sababu iliyokufanya wewe unilete humu chumbani? Fikirini anatupa swali huku macho yake akiyatazamisha kwa mama anayejikalisha kitako kwenye kigoda kilichopo kando ya Fikirini. Ndiyo. Unaweza kufahamu sababu iliyonifanya mimi nikulete humu chumbani. Mama anajibu huku akijikalisha vema kitako kwenye kigoda. Nahitaji kufahamu. Matatizo yenye kukusibu yameniumiza mno. Hayo ndiyo yamekufanya wewe unilete humu chumbani? Ndiyo. Kwa maana hiyo unataka kunisaidia ili niondokane na matatizo yenye kunisibu? Fikirini anatupa swali huku akisimama wima. Ndiyo. Je, utaweza kuyaondosha matatizo yenye kunisibu?
Ndugu mpenzi msikilizaji, leo hii mimi sina la ziada. Naomba tukutane tena kipindi kijacho katika mwendelezo wa simulizi hii. Asanteni sana.